Ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Bana, kumbuka kwamba nimependezeshwa na Timeless Salon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga. As you see my hair, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Lakini pia kumbuka unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat kwa jina moja tu la Timeless TZ. Mimi naitwa Suri aka Suzy.
Of course, it's your boy Sam right here. Asante sana kwa Coca-Cola pia na mashavu ambao wanatupa muda huu kwenye E-News ya EastAfricaTV. Enjoy them Coke. Of course, unaweza kuipata kwa bei nafuu zaidi kwenye duka lolote Tanzania. Of course, take away, lakini pia Coke chupa, Coke can, it don't matter as long as una enjoy Coca-Cola. Tuko pamoja mimi na wewe. Usikose story Chemical, rapper mkali, female rapper mkali kutoka hapa Bongo, anakinukisha kinoma kwenye E-News kuhusiana na beef lake na Rose Ree.
Sitaki kushindanisha kwa sababu najijua. Man, hii ni kemikali bana.
Lakini pia Baraka the Prince anafunguka na kunyoosha maelezo juu ya mkataba au makubaliano yake ambayo anayo ya kazi na Mnako, namzungumzia Lord Eyes.
Nice.
Kwa nini unataka kunichanganya? Nimekwambia kwamba kuna mkataba wa maneno. Naomba basi hili swala due mtafute mwanasheria labda anaweza kuelewesha vizuri.
Lord Eyez Dayna pia naye alisema kwamba hamjui Kala Jeremiah. It was crazy man, everybody was on Dayna's case.
Uh-oh.
Vipi, au mfahamu rapa Kala wewe au unazingua?
Really?
Ndo nani Kala Jeremiah?
Jeremiah huyu aloimba nyimbo ya Wanandoto.
Nani yani?
Sasa hilo sasa usiniulize mimi sasa, kwa sababu sio mimi niliyesema simjui Dayna.
Tumezungumza na Kala Jeremiah ambaye alikuwa Dar es Salaam wiki hii, naye pia anafunguka zaidi kwenye E-News. Stay tuned for that, au sio?
Yes, lakini sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. What's trending?
Tuko na The Comedy leo kutoka EastAfricaTV. Tuko na The Comedy na wana kituko ambacho kimekuwa kituko maarufu mtandaoni cha mwizi wa bodaboda alivyoibiwa bodaboda. Of course, siku za mwizi na 40 ila zilimkuta mara mbili. Naye pia baada ya kuiba bodaboda na kuenjoy kutengeneza mkwanja kupitia mali ambayo sio yake, naye akaja akaibiwa. Ilikuwaje? Enjoy kwenye KKM.
Hey, samani, samani. Nimeangusha gongo langu.
Subiri pale mwanangu.
Aha, sasa hivi ni time ya kuthrowback na kuangalia siku kama leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye industry ya burudani.
Zaidi ya miaka 30 kwenye game la muziki Nigeria, make more money than nobody else, Two Face. Eti anakutana na skendo kwamba analelewa na lijimama fulani hivi huko Niger. Hii story imekuwa covered na tunakurudisha nyuma kidogo kwenye E-News Shortback.
Really?
Enjoy.
Blood on the dance floor, blood on the dance floor, blood on the dance floor.
Hii ni ENEWZ Short Back. April 13, 2016. Star wa muziki nchini Nigeria anayeonekana kama mlezi wa wasanii wenzake Two-Face Idibia aka 2Baba aliingia kwenye skendo ya kulelewa na Sugar Mami. Rosie G Benson ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 49 alikuwa akimlelea Two-Face. Alikuwa na miaka 40 tu, huku mahusiano yao yakidaiwa kuanzishwa kwa siri mwaka 2007. Mke wa Two-Face, Annie Idibia, alishawahi kusikika akilalamika kuwa kuna jimama linaharibu ndoa yake kwa kumlelea mume wake huyo. Sugar mami huyo Rosie G Benson alikuwa akiishi Uingereza, ambapo Two-Face alikuwa akikimbilia huko kulelewa naye baada ya kulelea wasanii wenzake. Hii ni E-News Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Aha, bado tunaendelea na E-News Kupitia East Africa TV. Thanks so much for your time. Sasa hivi bwana ni time ya Mastori ya Town. Na leo bwana tuko na female rapper nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye hip hop. Hapa namzungumzia Chemical. Lakini bwana kuna issue moja ambayo Chemical aliwahi kuzungumza, akasema kwamba asifananishwe na Rosa Ree na wala asifananishwe na mtoto mdogo au watoto wadogo. So it means kwamba alikuwa anamzungumzia Rosa Ree kwamba asifananishwe naye kwamba ni mtoto mdogo hamwezi kwenye game ya muziki au
Is this another Remy Ma na Nicki Minaj beef ambayo ina happen hapa Bongo? We don't know, lakini tumezungumza na Chemical na amefunguka zaidi.
Mi nachopenda kuambia ni kwamba Chemical ni mtu ambaye anafanya mziki wake na naamini na mashabiki ambao pia anaendelea kuwatengeneza day after day. Kwa hiyo nilichokuwa naomba ni watu watasema Chemical sio nani nani mkali. No, ndio maana nimesema kwenye nyimbo yangu na sitaki kubato bato na watoto. Nikimaanisha kwamba sitaki kushindanishwa na najua kitu nachokifanya na najua I'm good at what I'm doing. Kwa hiyo watu wa support Chemical, wasianze kuangalia sio nani nani mkali. Mwisho wa siku mtatushindanisha, afu mwisho wa siku I'm still gonna be the queen of Dar es Salaam. Kwa hiyo yeah, waendelee tu kusupport Chemical na marappers wengine, ma female rappers, lakini sio kwa namna ya kuwashindanisha.
Hao watoto watoto hutaki kabisa kushindanishwa nao.
Kabisa, sitaki kabisa kushindanisha na watu.
Hao watoto watoto hawa.
Yeah, wote. Yani yoyote ambaye anahisi anaweza kushindana na Chemical ajue kwamba ni mtoto. Mimi na unajua siwezi kujisifia kwamba I'm the best, lakini tayari kushatokea marapa kibao nishashindanishwaga nao, ujue. Yani kila rapa ambao hakika alikuwa anatoka nilikuwa nashindanishwa nao. Chemical na fulani mkali, Chemical na nani, lakini mimi najua nipo target wapi, najua focus yangu ni wapi, najua nitafanya nini, na hamna mtu female rapper yote atakayefanya sijui nitashindanishwa mpaka nikatoka kwenye mstari wangu. No, I'll still be Chemical, lakini sitaki kushindanishwa kwa sababu najijua. Man, hii ni kemikali bana.
Nuko nilionao nasafiri tu kwa njaa, napiga miao, labda nitasogeza saa. Shida zinaniwao na masela tu kadhaa, leo mwana lubao, sina valu kabidhaa.
Unajua ukali wa mtu, muda mwingine ndio tunahitaji muda wa kujua ukali wa mtu, lakini muda mwingine mtu ngoma moja tu ama kitu kimoja tu kinaweza kukuona kakufanya uhisi huyo mtu ni something else, unajua? Yeah, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo sio kwamba tunahitaji labda album nzima wa Rosa Ree nisikie kwamba Rosa Ree ni mkali ama Rosa Ree sasa sio mtoto ama ni no, I didn't say that, lakini nachoweza kusema ni kwamba tayari nishamsikia Rosa Ree, tayari nishajua ana ngoma mbili nishazisikia, nishakuwa naye kwenye hola hola. Kwa hiyo tayari nishaona kwamba siwezi kushindanishwa na Rosa Ree kwa sababu sifanyi anachokifanya. Yeah, and I'm better, unajua, than watoto watoto. Kwa come on guys, acheni kumshindanisha Kemikali.
Chini na kaa with no idea na akili shaduma box of washidilia. Dama nilitengwa baada tu ya kuzaliwa, sina nyama chenga chenga, sina jero, sina mia.
Wajipange, waache kukopi, fanya kitu chako, uwe na identity yako. That's all.
Nani anayekopi hapa?
Yoyote, yoyote, yani ujue nikwambie kitu. The thing I love about myself ni kwamba ukimsikia Chemical, ndio unaweza ukasikia wengi wengi ukamsikia Chemical kama unamsikia nani, sio kama unamsikia nani, lakini mwisho wa siku Chemical ni Chemical. Lakini usimsikize rapper mwingine ukahisi, ah, huyu kana Nicki Minaj, huyu kama nani. No, yani fanya kitu, ndio mtu anaweza kukuinspire, lakini haimaanishi kwamba ufanye kama yeye. Fanya, mimi napenda sana mtu ambaye kuna ma underground wengi wanatumia nyimbo, ma female rappers wanaachana na unajua kabisa huyu hapa ana identity yako. Ukiwa na ID yako inakuwa vizuri zaidi kuliko kufanya kitu cha kukopi ama nini, ya. Kwa yeah, lakini pia katika uandishi wanaweza wakashindana na Chemical, lakini sio kwenye uandishi. Kushindana mimi kwingine.
Okay, tunapata picha huyu mwanamama tunamzungumzia hapa, naye ni mmoja kati ya watu mistari yao wanakopi na staili zao pia.
Wewe unaonaje labda?
Anastahili kutafuta staili yake mwenyewe, sio?
Wewe unaonaje? Wewe unaona na copy au anafanya mwenyewe?
Ungependa kumshauri nini katika kazi yake ambayo anaifanya
Kazi yake?
ili asiendelee kuwa anaonekana wa kukopi kopi?
Mimi sijasema kama ana copy. Wewe ndo inawezekana wewe ndo umeona kama ana copy. Ni yani nimetoa ushauri in general kwamba yoyote, chochote, sio tu kwenye mziki, mtu yoyote ambaye anafanya kitu, ukitaka uwe watu wawe na hamu ya kusikiza, fanya kitu chako. Mtu awe na hamu ya kusikiza I'm Sorry Mama, awe na hamu ya kusikiza Sielewi, awe na hamu ya kusikiza Bongo Dar es Salaam, yani hivyo ni kwa sababu unafanya kitu chako. Kwa hiyo mwisho wa siku wafanye kitu ambacho kitaendelea kuwepo. Mtu anapenda kumsikiza Rosa Ree kwa sababu anafanya kitu chake. Mtu anapenda kumsikiza Chemical ama Tami ama nani kwa sababu anafanya kitu chake. Lakini pia fanya focus kwa focus zako mwenyewe. Usianze kusema mimi nataka nimtungue pale Chemical alipo ama nataka kumshusha sijui. No, you can do that, unajua.
Yatakuwa sawa, dunia sio mbaya, mbona yatakuwa sawa.
Lakini story nyingine ambayo tuko nayo ndio leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV na muhusu mtu mzima Lord Eyez. Bwana, jana Lord Eyez alituambia kwamba eti yeye hana mkataba na Baraka the Prince. Kama ulikuwa haufahamu, Lord Eyez sasa hivi yuko chini ya lebo ya Baraka the Prince ambayo inakwenda kwa jina la Bana. Lakini tulikuwa tunajiuliza maswali mengi, inakuwaje watu wanafanya kazi bila mikataba, right Sami?
Chura, chura, of course. So tukazungumza na Baraka the Prince, CEO wa Bana Entertainment.
Bana.
Anatuambia makubaliano yake au mkataba wake wa kazi akiwa yuko na Mnako Lord Eyez, Lord Easy, ambaye yeye kwenye Inzo anatuambia kwamba hamna mtu anaweza kumsign Lord Eyez, hamna mtu anaweza kummiliki Lord Eyez. So yeye na Baraka the Prince wanafanya nini?
Kuna hatua lazima tu, kwangu mimi ufanyaji wangu wa kazi, ninapofanya kazi naye mpaka kuna vitu nivione, hata kama tunakaa chini sasa tuna sign, kwa sababu unajua unapofunga mkataba na mtu unanifunga mimi na unamfunga yeye. Nitakapoteleza ujue nitaumia mimi. Atakapoteleza yeye ataumia yeye. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna utaratibu lazima uwe unafuatwa. Kwa hiyo tuna makubaliano yetu ambayo ya ufanyaji wa kazi ambayo siwezi kuyaweka ujue wazi kwa sababu ni makubaliano yetu personal.
Napata picha hapo, tunahitaji muda kidogo
Muda wa nini?
kuweza kuchunguzana na kuelewa kwamba hapa tunapoingia ni sahihi.
Hapa ujue ni kazi bro. Hii ni kazi, alafu sio kwamba eti ni kazi tu nitaenda kubeba sijui michanga nitaiweka pale. Hii ni kazi ambayo inataka hela na unaweka hela. Sababu kumlipa Adamu kufanya ile video, Adamu watu wanajua bei zake za video kabisa. Watu wanafahamu vizuri mpaka unamchukua Adamu unamweka location kushoot video, wanafahamu. Kwa hiyo unapoweka hela kwa mtu lazima ujue hata sitaki kuamini kama wewe Due uliingia tu straight East Africa na mkataba. Lazima kuna vipimo unavyopewa vya ufanyaji wako wa kazi. Huyu jamaa anafanyaje kazi? Ili sasa pale ambapo unaona ukweli chapa kazi, sisi kwa tunaenda tu. Ndio mnakubaliana sasa maandishi. Kwa hiyo lazima kwanza kuna vitu ambavyo lazima vifuatwe, tuone hapa tunaenda sawa, tunaenda poa, ndio mnakaa chini.
Umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote, sababu ya kukupenda we,
Mtafuta mwanasheria yote sasa hivi umfanyie interview, atakwambia kuna mikataba tofauti tofauti, kuna mkataba wa maandishi, kuna mkataba wa maneno.
Wa maneno unatunzwaje? Wa maneno unatunzwaje? Wa maandishi tunaona nakala za
Hiyo mkataba wa maandishi kwa mfano unaweza ukanisainisha afu nikakataa, so mimi nilo sign.
bwana, kuna mashahidi lakini
Yaani still mkataba waga ni imani, sio kwamba eti maandishi sijui nini. Shahidi sawa, mimi naweza nikaenda mahakamani, tumeenda nikasema sijui chochote, utalazimisha.
bwana, mikataba hiyo inafanyika wapi hiyo?
Hey, again, kwa nini unataka kunichanganya? Nimekwambia kwamba kuna mkataba wa maneno. Naomba wasili swala Due, mtafute mwanasheria labda anaweza kuelewesha vizuri.
na sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka, hata kukupenda wewe sichoki.
Mbona kama anataka kuniforce nimsainishe Lord Eyez mkataba wa maandishi afu mimi sitaki. Hebu msinilazimishe. Tuachane na hiyo mada, tuongee vitu vingine. Sitaki bana, mbona hivyo Dula?
Utasema
Sitaki bana, sitaki, tuongelee vitu vingine Dula. Mbona kama unataka kunilazimisha? Mimi namwamini Lord ni ya tuna makubaliano yetu mengine ambayo tunafanya naye kazi. Na ndio maana hata ukimfuata hata kwenye interview atakwambia album yake ambayo anataka kutoa itasimamiwa na kampuni yangu. Na maana yeye ananiamini vipi mpaka ananipa mimi nisimamie album yake nikimwibia? Na maana si ni imani imejengwa ya. Ndio huo mkataba sasa, mbona uzungumzie hapa? Kwa hiyo tuachane na mambo ya mikataba, tuongelee vitu vingine bana. Due mbona hivyo Due?
Najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, maana najua nilijipa imani mwenyewe, po siku tanithamini, ila haukuwa nafasi yangu wewe na mimi.
Aha, moja kati ya story ambazo zilihit sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni pale Dayna Nyange aliposema kwamba hamfahamu Kala Jeremiah. Ibidi mimi nijiulize maswali mengi. How?
Of course kauli hiyo ilishtua wengi ukizingatia kwamba Dayna Nyange ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao ipo karibu na wasanii wa hip hop toka Roma, toka Baokala na wasanii wengine Stamina.
Yeah, sure. Tamina.
So ilishtua watu wengi kuzingatia kwamba of course Kala Jeremiah alikuwa Bongo this time, alikuwa Dar es Salaam na tulizungumza naye kupitia E-News ya EastAfricaTV. Ni kweli Dayna hakufahamu au alikuwa anazingua tu?
Ndo nani Kala Jeremiah?
Jeremiah aliimba nyimbo ya Wanandoto.
Nani yani? Shazingua.
Nakirudiaga mara kwa mara kwamba Yeye nadhani alinogewa tu kusema hivyo siku moja basi katoke kwa, lakini si ni washikaji.
Alinogewa kuongea nini?
Kutaja hilo alilotaja kwamba hamjui Kala Jeremiah, niliona na nilisikia, lakini haimaanishi haiko hivyo. Na naamini mtu yote ambaye anamfuatilia Kala Jeremiah, anamfuatilia pia Dayna, atakuwa anajua ukweli uko wapi. Kwa hiyo mimi sitaki kuliongelea sana pia na hilo kwa sababu ukweli uko wazi. Mimi Dayna ni mshikaji wangu.
Bwana Dayna, mshikaji wako vipi baba? Kutaki Dayna anasema kujui baba.
Sasa wewe ukiendelea kuniuliza sana ndio itabidi sasa na wewe uungane na hao wanaoamini. Mimi sitaki kuamini kama unaungana. Wewe unaungana nao au unaungana nao? Wanaoamini kama mimi na Dayna tuna tatizo. Wewe nakuuliza wewe, unaamini kama mimi na Dayna tuna tatizo?
Wakati Dayna anazungumza wewe ulipokeaje?
Mimi actually nilishangaa kwa sababu kwanza niliambiwa, nilishangaa nikashtuka, lakini baadaye nikaja kufuatilia nikagundua aliongea tu katika hali fulani, njia fulani ya utani, na unajua wakati mwingine unafanya vitu viende. Kwa hiyo aliongea katika njia, hakuwa serious.
Kwenye TV lakini
Ndio nakwambia hakuwa serious.
pengine ulimtafuta kuzungumza naye, mama, mbona nafika stage hii kwenye TV?
Siwezi hata kumtafuta nikazungumza naye, ila tunaongea vitu vingine. Ila siwezi hata kumuuliza hivyo vitu kwa sababu ni kitu ambacho haki make sense kwangu kwamba hanifahamu, alafu mimi najua tunafahamiana. Na mimi kwa sababu najua tunafahamiana na mimi tunafahamiana, sihitaji kumuuliza unanijua au unijui. Sasa ni kama naweza nikamuuliza hilo swali.
Okay. Sasa inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba wasanii kila wanaloliongea tusilibebe.
Sasa hilo sasa usiniulize mimi sasa kwa sababu sio mimi niliyesema simjui Dayna.
Inatupa picha gani hapo?
Sasa picha inabidi upate wewe sasa, au umuulize huyo akueleze picha unayotakiwa wewe kupata. Lakini wewe mwenyewe unatakiwa upate picha. Ila kama bado hujaipata mpaka sasa hivi, unaweza ukamtafuta ukamuuliza tena kwa mara nyingine kama unataka kudhibitisha, au ukatumia ile ile kauli aliyosema mwanzo ili upate picha, kwa sababu mimi siwezi kukueleza picha ambayo ninayo mimi, kwa sababu picha ambayo ninayo mimi nishakueleza iko clean, iko clear, iko wazi kwamba mimi na Dayna ni washikaji, mimi na Dayna tuna tatizo.
Au kwa sababu ni mwanamke na wanawake wameambiwa hivyo, sio? Bwana, angekuwa ameongea mwanaume tungepata shida kidogo.
Kwanza siamini kama mwanaume angeongea hivyo. Wanawake unajua hata hivyo wameumbwa hivyo, yani hata kwenye uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu wa kwanza alikuwa mwanaume na alimlaza, akamlaza usingizi, akachomoa ubavu wake, akaenda akamtengeneza mwanamke. Na mwanamke ameumbwa hivyo tokea mwanzo. Kwa hiyo sio mtu, sio kitu cha kushangaa. Na mimi naamini aliongea kama utani. Unajua mimi siamini kama aliongea akiwa serious. Mimi naamini aliongea kama utani. Kwa sababu angekuwa ameongea kama akiwa serious, pengine labda tungekuwa tukikutana labda tusemeshane na vitu kama hivyo, lakini sisi tukikutana tunapiga story vizuri, fresh kabisa.
Zina kamera umezima? Yaani ukifanya interview na mimi usiniulizie habari za huyo mtu. Simjui. Mbona mnapenda kumpa mtu kiki? Simjui, mnaniuliza kila siku simjui. Kala ndo nani?
Dunia gani?
Wewe hujazima kamera eh?
Wana ndoto za maisha bora kwa Mtanzania, wazazi wao walishawazika, wanaumia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka. ENEWZ, Kala Jeremiah, imara kwenye himaya. Najua mimi huwa sio mtu wa kuongea sana, vitendo huwa vinaongea. Soon, soon, soon. Najua nadaiwa wimbo, najua watu, unajua wamekuwa wakinisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila nikipost kitu mpaka nashindwa kupost sasa, bwanangu lini, mwanangu hii lini, hivi lini. Jamani, nimepika vitu vingi, kwa hiyo nachagua tu sasa hivi, yani niwatolee pilau, niwatolee wali mweupe, ugali samaki, ugali nyama choma au nini. Kwa hiyo mkae tu mkao wa kula na kuja na vitu vizuri sana.
E bana, tuko power na Coca-Cola muda huu, endelea kuenjoy your cold Coke popote pale ulipo Tanzania. Inapatikana kwa bei nafuu zaidi kwa chupa, kwa take away pia. Yani do your thing and enjoy your cold Coke muda huu kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Ni time ya cheche, right?
Ni time ya cheche. Na leo bana tuko na mada moja vya amazing.
Of course, hii ni mada ambayo inahusu mastaa wote duniani au watu maarufu wote duniani. Kila siku tunasoma katika habari za kuburudisha, habari za burudani juu ya mahusiano na relationships za mastaa kuvunjika. Of course, ni kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaingia kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku bado kuna swali ambalo mashabiki wanaweza kalijibu, si ndio?
Hiyo bwana inatokana na situation ya huyo mtu, mmekutana wapi, mahusiano yenu mlikuwa mna malengo gani, kwa sababu kuna ndoa za mikataba.
Kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinatokea ni kwamba wasanii au macelebrity au masuperstar wanakuwa wanakutana na watu wengi sana tofauti tofauti, au sio?
Ni kwa sababu wao wamezoeleka kutafsiriwa vibaya tangia awali. Yaani hao wanaonekana ni watu fulani ambao wahuni. Sasa wakishaoa kuna zile hustling za studio, Show na vitu kadhalika ambavyo msanii anatakiwa kuwa anavifanya. Kwa wanawake ambao wanakuwa wako katika hayo mahusiano na hao wasanii wanakuwa kama wana hofu.
Yaani kuna mambo ambayo wanapenda sana maisha ya show off, kwamba wanapenda kuonekana,
Kuna vitu vingi tunachangia. Kuna mwingine ni wivu, mwingine ni hivyo mtu kutafuta upepo mwingine tena, angalia anafanya nini katika maisha yake, anaona mtu anampotezea time.
Mtu unapokuwa unatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, unakuwa unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa yale mazingira ya kubadilisha watu, marafiki pia wanachangia, ndio yanasababisha mchongo mzima wa masuperstar kutokudumu kwenye mapenzi au kwenye ndoa ambazo au kwenye maisha yao ya kuishi mtu na mpenzi wake hivyo yani.
Msanii wa kike ama wa kiume akawa anafanya vitu tofauti. Kwa mfano, yani msanii akawa anafanya mambo yake nje. Kwa ukishakuwa unafanya kitu kibaya, always lazima ufikirie kwamba mwenzako pia anafanya kitu kibaya.
lakini wangekaa wakafikiria, sawa uko na mtu, lakini ishini tu vizuri, sio kwamba kila mtu ajue kwamba fulani anatoka na fulani, fulani anatoka na fulani. Hiyo yani haipendezi.
Asante sana kwao Coca-Cola na mashavu yote ambao wanatupa kwenye E-News time kama hii. Of course, be free pia kuweka tangazo lako la biashara kwenye E-News ya East Africa TV. It's very simple. Wasiliana na idara ya masoko East Africa TV, Industrial Area Mikocheni. We do them business. Hii ni E-News, mimi naitwa Sam Misago.
Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri. Pia asante sana kwa Timeless Salon, as you see my hair baby. Kila kitu kiko fresh kabisa. Asante sana kwa. Oh yes, niaje niaje, ni time ya Hello 5 kupitia East Africa TV. Oh yes, huyu hapa ameanza kwa kusema Hello 5 kwa wote hapo studio. Anaitwa Jacqueline Chichange, anapenda kuwapa Hello 5 friends zake wote wa St. Anna Maria Academy pamoja na best yake ambaye anakwenda kwa jina la Lisbeth. Oh yes, huyu mwingine anaitwa Halidi pande za Mbadi, anaangalia Hello 5, penda sana show hiyo. Alright. Jamani, no ulikuwa unataka uanze kupigana kung fu au? E bwana, huyu hapa anaitwa Naila, anapenda kuwapa hai wazazi wake wote na anasema anawapenda sana. Kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kilio chake. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye. I love you guys.
E-News.